Sema tena amen. Kwa hiyo Musa alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini wakati Mungu anamuita akasema vua viatu, maana yake anamtoa kwenye waziri wa kibinadamu, anavalisha waziri wa kimungu ndani. Kwa akamwambia unapoenda, hata kama Farao anakutafuta ili akuue, ukienda kule hautakuwa na sura ya Musa tena, utakuwa na sura ya Mungu. Na ndio maana alipoenda kwa Farao, Farao hakugusia jambo lake la Musa aliyeua, hakugusia mambo yake aliyekimbia, aliona anaongea na Mungu, na ndio maana aliogopa. Farao akafanya ishara za kila namna, akaweka fimbo chini zikageuka kuwa nyoka, lakini Musa akainua fimbo yake moja, alipoibwaga chini, wale nyoka wote wa Farao wakamezwa. Kwa hiyo uungu ambao uko ndani yako una uwezo wa kumeza mipango ya wachawi, unaweza kumeza mipango ya giza. Kwa hiyo usimame kama Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu kwa Farao, wewe ni Mungu kwa shetani, wewe ni Mungu kwa wachawi, wewe ni Mungu kwenye mizimu, wewe ni Mungu kwa majini. Hata kama kuna majini yamekaa mahali, acha ile nafasi ya kibinadamu, vaa nafasi ya kiungu ndani yako.